Ndio maana ninawaomba ndugu zangu maaskari, tembeeni kifua mbele. Tembeeni mkijua kwamba taifa liko pamoja na ninyi. Sisi tumesimama hapa tunasema tuko salama, lakini ni kwa sababu watu fulani wanateseka. Wapo watu hawalali, wapo watu wanafikiria, wapo watu hata saa nyingine wanatukanwa hawajibu, kwa sababu siku hizi pamekuwa na tabia ya ovyo ambayo imejitokeza kwa baadhi ya Watanzania wachache. Kila kitu kinachofanywa ni usalama wa taifa. Mtu akipotea siku mbili, hata kama hajapotea yuko kwa mpenzi wake, usalama wa taifa. Saa nyingine mtu anatoroka kidogo anaenda kwa mganga wa kienyeji, usalama wa taifa. Ninaomba vyombo vinavyohusika vyote visilifumbie macho swala hili, kwa sababu linapotosha ukweli, linachafua vyombo vyetu ambavyo vinatakiwa kuheshimika mahali popote. Mahali popote vyombo vya ulinzi na usalama, taifa lolote ni namba 1 katika kupewa heshima. Sasa ni viombe vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ikiwemo polisi ambao huwa mnashughulikia wahalifu, msiwaache wahalifu waanze kuchafua vyombo vya ulinzi na usalama. Mwelekeo wake ni mbaya. Mtu akizungumza amempotea huyu, atakuwa na ushahidi, mshikeni mpaka atoe ushahidi. Asipotoa ushahidi, lazima sheria zichukue mkondo wake. Ninajua IGP unanisikia. Haiwezekani vyombo vya ulinzi na usalama vinavyotufanya sisi tuwe salama pamoja na wao vinakuwa kila siku ni kejeli na kutukana. Nitaisimamia, na katika kusimamia ni pamoja na kuwalinda Watanzania wote, pamoja na kuwalinda vyombo vya ulinzi na usalama visidharaulike. Maskari oye! Maskari oye! Sisi tuko hapa, tumeacha kazi zetu, ni kwa kutambua kazi zenu. Kazi zenu ni nzuri sana.